Leo nataka nidili na maneno mawili ya Kiingereza ambayo watu wengi tunatumia ndivyo sivyo. Yaani tunatumia ndivyo sivyo wengi wetu kabisa. Neno la kwanza ni neno saloon. S A L O O N. Unakuta kuna sehemu ya kupunguzia nywele, sehemu ya kunyoa nywele. Tumetohoa tunaita saluni. Kuna mtu anaandika pale Musa Barber Shop and Hair Saloon. Anaandika ile saluni yake, anaandika S A L O O N. Wakati ile saloon ya S A L O O N, unajua kuna aina ya gari inaitwa saloon. Lakini usahihi mtu alitakiwa aandike S A L O N, hair cutting saloon. Kwa hiyo kama wewe sehemu umeandika sehemu yako ya kunyolea, kama wewe kinyozi umeandika hair cutting saloon ya S A L O O N, futa tena, delete kabisa.
The Fact.
Yaani kweli tupu.
Neno lingine la Kiingereza ambalo watu wengi wanalitumia vibaya, wanaliandika vibaya ni neno stationery. Unakuta mtu kaandika Adela Stationery, afu ile stationery yake kaandika S T A T O N A R Y, stationery. Adela Stationery, yani Adela Stationery. Wengi utakuta wameandika hivyo, lakini usahihi ilitakiwa iwe stationery, S T A T O N E R Y, kwa kumaanisha sehemu ambapo vifaa mbalimbali vinapatikana. Kwa sababu ukisema stationery ya S T A T O N A R Y unazungumzia kitu ambacho kisichohama. Mfano, kuna gari limeharibika, kwa Kiingereza tunasema kwamba lile gari liko stationary, halimove. Lakini kama ukiwa unamaanisha ni duka kwa ajili ya kuuza vifaa mbalimbali vya ofisini, vya shuleni, inatakiwa iwe S T A T O N E R Y, stationery. Natumai nimeeleweka. Hii ni Mawio ya 93.7 na hiyo ilikuwa ni
The Fact. The Fact.
Yaani kweli tupu.